Hujambo msikilizaji wa Morning Star Radio, tunakukaribisha tena katika kipindi hiki cha neno la leo ambacho kinaletwa kwenu na darasa la Sinai kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Njiro hapa jijini Arusha. Tunaye mzee wa kanisa hapa, tunaye mchungaji ambao watakwenda kuungana nasi katika kipindi hiki cha neno la leo. Lakini kabla hatujaanza, nimkaribishe mzee wa kanisa tuweze kumfahamu na aweze kutufungulia kwa ombi. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Ninaitwa Jotham Maboko, mmoja wa wazee saba katika kanisa la Waadventista wa Sabato Njiro. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, uketie mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana kutupatia siku nyingine ambapo tunaenda kusikiliza neno lako na ujumbe wako leo kwa ajili ya watoto wako. Tunakualika Bwana, kwa njia ya Roho wako Mtakatifu utusaidie leo tena tukaelewe neno lako na kufanya maamuzi sahihi.
Amen.
Msikilizaji kokote aliko, hebu Bwana, kwa njia ya Roho wako Mtakatifu nenda ukamfikie, ukamjibu haja na maswali yake kupitia neno lako, na yeye akawekwe huru na ile kweli yako. Ndivyo tunavyoomba ya kwamba umbariki msikilizaji, uwabariki watu wote, umbariki mtumishi wako Mchungaji ELLY MSHITU anapokuja mbele zako kwa ajili ya neno la leo. Katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu tumeomba, amen.
Amen.
Asante sana mzee wa kanisa kwa ombi hilo. Lakini pia tumebarikiwa kuwa na mmoja kati ya wanadarasa la Sinai ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao tutakuwa nao katika somo hili la neno la leo. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Edward Msafiri, ni mwalimu wa darasa la Sinai, nami pia tutakuwa pamoja katika kipindi chetu hichi cha leo cha maswali na majibu na maombi, lakini pia nitakuwa katika kusoma mafungu. Asante sana ndugu mtangazaji.
Amina. Mchungaji ELLY MSHITU, leo somo litakuwa ni neno kama kawaida ama ndio litakuwa kama ambavyo ulimwahidi msikilizaji ya kwamba itakuwa ni kipindi cha maswali na majibu na maombezi?
Ndiyo rafiki. Ya hatubadilishi utaratibu kwa sababu tulipaswa siku ya Jumatano kufanya programu ya maombi pamoja na kutoa majibu fulani, lakini tuliwaambia wasikilizaji wetu na msikilizaji wetu hasa aliyekuwa ametutumia maswali, tuliomba tuwe na siku maalum na siku yenyewe ni leo. Kwa hiyo siku ya leo tutaanza na maombi. Tutaanza na maombi, tukimaliza maombi tutakuja kujibu maswali, na baada ya kumaliza kujibu maswali tutakuwa tumetakiana heri ya Sabato. Yes.
Msikilizaji, sasa nikualike kwa ajili ya kuweza kusikiliza neno la leo, uzoefu wa maombi, maswali na majibu yote yataulizwa hapa kwa yale ambayo umeyatuma, na mchungaji ELLY MSHITU atakwenda kutupatia majibu. Mimi ni Nyamiti Kayora. Karibu mchungaji ELLY MSHITU.
Asante sana dada Nyamiti, kweli tumeendelea kubarikiwa katika mikutano hii. Ninapenda kuwashuhudia kwamba kuna message nyingi za wasikilizaji wetu wakituma message. Kuna ambaye alinitumia akiniambia, Mungu, ninaomba umwambie anisaidie katika shida yangu ya ulevi. Anasumbuliwa na ulevi kwa muda mrefu sana. Kwa heshima ya kipindi hiki sitataja majina ya watu. Yaani sitataja kabisa, lakini ndugu msikilizaji, nadhani ukisikia tu unajua ni hitaji lako. Kuna mmoja aliniambia ana changamoto ya kutokuwa na mtoto kwa muda mrefu, anaomba Mungu afanye kitu. Haimaanishi leo ndio tutakuja kuomba, lakini ndugu msikilizaji, tangu uliponipatia ombi lako nimekuwa mwaminifu nikikuombea kila wakati, na imani hata wanadarasa wa Sinai wanaendelea kuwaombea hata kama hawataji majina, lakini wameendelea kuwaombea sana yale mahitaji ya watu. Kanisa la Njiro limeendelea kuwaombea sana. Kwa hiyo maombi kama yamekuja. Mwingine amesema amekosa karo na wanakaribia kwenda shuleni, wanafunza form 6 wanaenda form 5, wanaenda kuingia kwenye masomo muda si mrefu. Anasema karo haioni, na japokuwa anaona kuna uwezekano Mungu atafanya kitu, lakini amesema Tufanye maombi kwa ajili yake. Kuna mmoja ameleta ombi akiomba Mungu amsaidie katika ndoa yake, mme wake amekuwa na changamoto, tunaleta maombi kwa Mungu. Lakini kuna mmoja anasema afya yake sio nzuri, amesumbuka sana, haoni matumaini katika afya yake, naye tunamweka katika maombi katika masaa haya ya sala. Lakini pia kuna mmoja akasema, kiukweli mchungaji, mimi nabarikiwa na masomo hayo, ninahitaji kufanya maamuzi ya ubatizo. Nasi tunakuleta mikononi mwa Bwana, yeye anayejua mahitaji yako na anayejua nia yako afanye kitu. Ninaomba nisome mafungu ya ahadi katika masaa haya ya sala, mafungu ya ahadi kutoka kwa Mungu, na hatimaye kama kawaida yetu leo tutaanza kupata wimbo kutoka kwa vijana wale wa Arusha Central, vijana kwaya vijana Arusha Central watakuwa na wimbo unaohusiana na kuamini. Unaimbwa kwamba kuamini tu, tuamini tu. Na baada ya wimbo huo nitakuleta katika maombi. Soma mafungu yafuatayo ndugu msikilizaji wetu popote pale ulipo. Na leo nitajikita pia kumsoma mmoja kati ya waandishi na wapenda. Ana maandiko mengi sana ameandika, na hasa katika maombi ameandika kitu fulani. Basi tusome kitabu kile cha Zaburi ya 5 mstari wa 2. Msomaji karibu.
Zaburi 5 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, usikie sauti ya kilio changu,
Ndiyo. Linasemaje? Usikie sauti ya kilio changu.
ee mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana wewe ndiye nikuombaye.
Oho, na nani wangu? Kwa nini? Ehe. Huyu mwandishi wa hii Zaburi anasema usikie sauti ya kilio changu. Mungu ni rafiki yetu. Mungu hatuachi hata kidogo. Yeye anajua kila ambacho tunakipitia, yeye anajua mahitaji yetu ya kila siku. Ndio maana mwandishi wa Zaburi anasema usikie sauti yangu na kilio changu. Hataji hivi hivi, anamtaja Mungu wa mbinguni. Rafiki yetu na msikilizaji wetu popote pale ulipo, tunakuletea wazo kwamba yupo Mungu mbinguni. Na kitabu hicho cha Zaburi kinapokuwa kinaandika, mwandishi huyu ninampenda, ambaye nimesema nitaleta habari zake katika mikutano hii, anaeleza vitu vya msingi sana. Anaitwa Ellen G. White. Katika kitabu chake kinaitwa Step to Christ, hatua kwa Kristo. Lakini katika ule ukurasa wa 92, 93 anasema hivi, maombi ni kufungua moyo kama kufungua kwa rafiki. Yaani kufungua moyo wako kwa Mungu kama vile mtu anafungua kwa nani? Kwa rafiki yake. Kwa hiyo mama huyu na mtumishi wa Mungu anasema maombi ni kufungua moyo mbele za Mungu kama vile kwa rafiki yako. Kitabu hicho kinatupatia nguvu kujua kwamba Mungu anajua mahitaji yetu, na tunapokuwa tunapoongea na Mungu kwa namna hiyo ya pekee, anajua mahitaji yetu. Adamu alifanya makosa, walimwendea Mungu. Kuna nyakati ambapo katikati ya makosa yake yaleta changamoto katika dunia. Ndio maana bado sisi kama wanadamu tutambue Mungu wa mbinguni. Mwanzo 1 fungu la 27 hadi 30 anasemaje?
Mwanzo 1:27 mpaka 30, neno la Mungu linasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Ndiyo. Anasemaje? Ndiyo. Aliwaumba,
Mungu akawabarikia.
Akawabarikia.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
Ehe. Aha, kwa hiyo hitaji la leo kwa wale watu ambao wana changamoto ya kupata watoto ni ahadi ya Mungu, ya kwamba ahadi ya Mungu amewaumba mwanamume na mwanamke, kwa maana baada ya umoja wao na upendo wao ndani ya ndoa wakapate watoto. Lakini kwa nini maombi tunayo? Mathayo 7 fungu la 7 na la 8.
Kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7, 7 na 8, neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ndiyo. Linasemaje?
Mstari wa 8, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Ndiyo. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Kitabu hiki cha Ellen G. White kinajulikana kwa jina lile la Gospel Workers, ukurasa wa 254 na 255. Huyu mtumishi wa Mungu anasema maneno haya, naomba niyasome. Maombi ni pumzi ya moyo. Haleluya!
Amen.
Maombi ni pumzi ya moyo, ni siri ya uwezo wa kiroho.
Hakuna njia nyingine ya neema iwezayo kuwa mbadala, na afya ya moyo hutunzwa. Maombi yanauleta moyo mara moja kukutana na chemichemi ya uhai, kuimarisha misuli na nguvu ya ujuzi ya kumcha Mungu. Hivyo kutojali kujizoesha na maombi au unapojihusisha na maombi ya kushtukiza hapo na pale na kuonekana kama ndiyo njia bora, hapo ndipo tunapopoteza kumtegemea Mungu. Akili za kiroho zitapoteza utendaji wake. Ujuzi wa mcha Mungu unapoteza uzima na nguvu. Ni pale tu tutakapomtazama Yesu, haleluya, ndipo tutatamani kuwa kama yeye.
Amen.
Ni pale tu tutakapotazama haki yake, tutakuwa na kiu na njaa ya kuwa na haki. Na pale tu tutakapoomba maombi ya bidii, maombi ya nini jamani?
Ya bidii,
Ndipo Mungu ataruhusu matamanio yetu ya moyo. Rafiki zetu mnatusikiliza, mjumbe wa Mungu anasema hivi, wajumbe wa Mungu lazima wasubiri kwa muda ikiwa watahitaji kuwa na mafanikio katika kazi zao. Zipo nyakati subira yavuta nini jamani?
Heri.
Yavuta heri.
yavuta heri.
Sisi kazi yetu ni kumuuliza Mungu. Mungu ana sehemu kubwa ya kufanya. Basi kwa masaa haya sikilizeni wimbo huu kutoka kwa vijana wa Arusha Central, unasema amini tu, na baada ya wimbo huo mimi na wewe tutakwenda kumuuliza Mungu. Ninakushukuru ndugu msikilizaji kusikia wimbo, na mbarikiwe sana vijana wa Arusha Central kwa wimbo huo ambao mmeuleta, nasi tunaamini ya kwamba Bwana ni mwaminifu. Sasa ni kualike tunapokwenda kuomba. Na sasa tunaenda kuomba kwa ajili ya watu wenye magonjwa, tunakwenda kuomba kwa ajili ya watu wenye changamoto za kifedha. Uchumi umekuwa ni changamoto, lakini na habari ya malezi. Baada ya maombi hayo nitaleta tena ahadi za Mungu, na hatimaye tena tutapata wimbo, na baada ya wimbo tutaingia tena kwenye maombi. Hebu tuombe. Rafiki yetu Yesu unaishi juu mbinguni, tunakushukuru sana tena kwa wakati huu ambao tumekuja kukuuliza wewe na kuleta mahitaji yetu kwako. Tunaye rafiki ambaye unamfahamu afya yake sio nzuri. Tunaye rafiki ambaye unafahamu amekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu hajapata mtoto. Tunaye rafiki ambaye amefanya sehemu kubwa kwa juhudi zake kufanya kazi, lakini uchumi wake unakuwa ni taabu. Makundi haya matatu naleta kwako. Wewe ambao una historia ya kutibu na kuponya watu, haujaishiwa uwezo huo. Tunakualika kwa namna pekee kwa yule mama, yule baba, yule binti, yule kijana, yule mtoto wa kiume na wa kike, yule babu na bibi ambaye anasumbuka na ugonjwa wake. Yawezekana ni kansa, yawezekana ni tumbo, yawezekana ni hali yoyote ya kiafya imekuwa ni mbaya, yawezekana kisukari, yawezekana amekatwa mguu, yawezekana macho ni mabovu. Unajua hitaji lake ni lipi? Katika masaa ya sala, Yesu na rafiki yetu mponyaji, usiyeshindwa, usiyepata kizuizi chochote unapotaka kufanya mambo yako makubwa, tunakualika kwa jina lako pekee, waguse na kawapone katika masaa haya. Ninaomba kwa ajili ya yule dada ambaye amekuwa kwa muda mrefu katika ndoa yake, tumbo lake halijawahi kupokea mtoto. Wewe ulifanya mambo makubwa kwa Sara, ukafanya mambo makubwa kwa Ana, ukafanya mambo makubwa hata kwa mama yake na Samsoni, ukafanya mambo makubwa kwa historia, kwa Rebeka ulifanya mambo makubwa. Oh Yesu Mnazareti, tukiwataja watu katika Biblia, kuna wanadamu waliofanya mambo mengi, wanaishi katika dunia hii, wana historia ya wewe kufanya mambo makubwa. Katika masaa haya ya sala, ninaliita jina lako takatifu na jina lako kuu, ukawatendee. Gusa tumbo lake, gusa tumbo lake, gusa maisha ya mume wake, gusa mfumo wake wa via vya uzazi, kamtendee mambo makubwa sana, na wakati fulani kawapatie watoto wakabaki wa kushangilia mwenyewe Mungu wa mbinguni. Na ukiwapatia watoto, wapatie watoto wenye uwezo mkubwa wa akili, wenye viungo vilivyokamilika, wasije wakajihisi kana kwamba walipoteza muda wao kukwamba wewe wakapata hasara kupata watoto wa namna Hiyo, kawapatia watoto wakiwa wazima wenye afya njema, na Mungu wangu wasijute kwa nini walichukua muda mrefu bila kupata watoto. Lakini Mungu, ninaomba kwa ajili ya jamii inayozunguka watu wa namna hii, wasiwacheke, wasiwakatishe tamaa, wakawapatia maneno ya kuwatia moyo, kwa sababu wewe uko pamoja nao. Wewe Mungu unaopatia wengine watoto, bado ndiye Mungu wa wale ambao bado hujapatia watoto. Unatenda kwa wakati wako. Masaa haya tunatia moyo, wakati wa Bwana ni mkamilifu. Mungu, ninaomba kwa ajili ya uchumi. Ninajua hali ya uchumi imekuwa ngumu sana. Wazazi wanajitahidi kutafuta karo za watoto. Wazazi wanajitahidi kutafuta kwa ajili ya kupatia watoto wao chakula, kuwapatia mavazi, yale ambayo ni mahitaji ya lazima kwa watoto wao. Wanajitahidi kadri ya uwezo wao, wanafanya biashara usiku na mchana, wanasumbuka huku na kule, madeni yamekuwa ni makali. Mungu, hata wengine wanakata tamaa. Yule msikilizaji wetu anasema nimekata tamaa na nahisi hata kujinyonga. Oh Yesu Mnazareti, usiruhusu akajinyonga. Mpatie nafasi nyingine ya pili, muonyeshe njia. Umeahidi ya kwamba jaribu haliwezi kukutupata sisi kama si kawaida wanadamu, na wewe ni Mungu mwaminifu. Pamoja na hilo jaribu utatufanyia na mlango wa kutokea.
Amen.
Ninamleta huyu binti yako kwa namna pekee, ukamtendee kwa jina lako Yesu. Kamfanyie baba huyo katika jina la Yesu. Kamfanyie kijana huyo ambaye amekosa karo, kampatie karo hapo chuoni. Anasumbuka, anaona hata wakati fulani atakosa kufanya mitihani. Mungu wangu, naomba ukamtendee katika jina lako Yesu, jina pekee, jina lenye nguvu. Amen.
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 Baada ya hapo, ninawaalika sasa, tutamalizia ahadi ya mwisho hizi na tutafanya maombi, na atakaye tuombee sehemu nyingine ni Mwalimu Edward, atupatia maombi katika kipindi hiki. Maandiko matakatifu yanasemaje? Kitabu cha Yohana 15 fungu la 13 hadi 15.
Maandiko matakatifu katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 13 mpaka 15, neno la Mungu linasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Aha.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
Aha.
Mstari wa 15, neno la Mungu linasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Ndio. Nasemaje? Aha. Aha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu anatuita sisi ni marafiki zake, na kwa sababu sisi ni marafiki wa Yesu, wewe nikwambie, nikuhakikishie, Biblia inasema ya kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na kitabu cha Zaburi kinasema kwamba tunamshukuru Bwana, tutamsifu Bwana kwa sababu ametuumba kwa jinsi ya ajabu.
Amen.
Kama umeumbwa na Mungu, wewe ni rafiki ya Mungu. Na hata ile Isaya 43 anasema kwamba nimekuita kwa jina langu, wewe u wangu. Sisi tumeitwa kwa majina kwa sababu Mungu anatufahamu. Kwa hiyo wewe, kwa mujibu wa kitabu cha Yohana hicho sasa, wewe ni rafiki ya Mungu na Mungu anakufahamu. Mtumishi wa Mungu Ellen G. White katika kitabu cha Testimony for the Church, gombo la 5, ukurasa wa 222 na 223. Rafiki yangu msikilizaji, huyu mwandishi ninakuomba kwa namna pekee, tafuta vitabu vyake, hautajuta. Yaani utabarikiwa. Mimi nabarikiwa na vitabu vyake. Moja kati ya vitabu vyake alivyoandika kinaitwa Shuhuda kwa Kanisa, Testimony for the Church, gombo la 5, ukurasa wa 222 na 223. Anasema maneno haya, hata wewe mwenyewe nadhani unasikia raha kusikia maneno yake. Anasema kila uhusiano tunaoanzisha, uwe mdogo kiasi gani, unaweka mivuto yetu juu yetu. Kadri tunavyojitoa katika mvuto huo, tutakuwa tunatambuliwa kwa kiwango cha urafiki kwa ukaribu. Ushirikiano thabiti na upendo wetu na heshima kwa yule tunayehusiana naye ndivyo ulivyo uzoefu na uhusiano na Kristo, kwani tutakuwa kama yeye, mfano wa mmoja asiye na kosa. Kwani tuseme amina?
Amen.
Hivyo umoja na Kristo ni wa thamani kubwa usioweza kuelezea. Umoja huo ni upendeleo wetu wa kufurahia ikiwa tutautafuta na kama tutatoa chochote kile kwa ajili ya kuulinda. Tulinde umoja na upendo wetu pamoja na Kristo, ipo nguvu. Rafiki yetu Edward, tupatie ombi kwa ajili ya kuwaweka watumishi wa Mungu mikononi mwake.
Naam.
Urafiki wetu na mahusiano na Yesu usivunjike, usivunjike kwa ajili ya uongo, uasherati, mambo ya ushirikina. Sisi siku zote tuwe pamoja na Kristo. Tupatie ombi.
Tuombe. Asante Yesu na Mungu wetu unayetupenda upeo.
Masaa haya katika wakati huu tumekuja mbele zako tukileta haja za moyo wetu sisi pamoja na wasikilizaji wetu wanaosikiliza kipindi hichi. Wapo marafiki zetu wametuletea na kuandika mahitaji yao ambayo sisi kama watumishi wako tumeyaleta kwako, maana wewe ndio mpaji wa vitu vyote. Wameandika maswali mengi, kuna wanaohitaji watoto, kuna wanaohitaji swala ya uchumi umekuwa mgumu, na wote pia hata wasikilizaji wengine ambao hawakufanikiwa kuandika lakini wanasikiliza kipindi hichi kizuri. Na wewe Yesu, kwa sababu unafahamu changamoto zetu, ukamjibu kila mmoja sawasawa na mapenzi yako.
Amen.
Tunaamini tumesoma ahadi nyingi kwamba Mungu wetu wewe sikio lako si zito.
Amen.
Na Mungu wetu wewe umetuahidi kwamba yoyote tutakayoomba tuamini ya kwamba Mungu wetu unayasikia na unatujibu sawasawa na mapenzi yako.
Amen. Amen.
Wakati huu tunaamini ya kwamba Mungu wetu umesikia maombi yetu sisi pamoja na wasikilizaji wetu. Tunakusihi Yesu Kristo ukatujibu maombi yetu na wasikilizaji wetu wanaotusikiliza kipindi hichi sawasawa na mapenzi yako. Na tunaamini utatujibu sawasawa na mapenzi yako.
Amen. Amen.
Ndivyo tunavyoomba tukiamini ni katika jina la Yesu Kristo aliye mbinguni. Amina.
Amen. Ndugu msikilizaji, ninaamini ya kwamba unaendelea kubarikiwa katika vipindi hivi. Sasa, kwa sababu hii haikuwa sehemu ya maombi yako, na sisi hapa studio tuna ombi maalum. Ombi letu liko katika kitabu kile cha Warumi 13. Warumi 13 ndipo ombi letu lilipo. Anza fungu la kwanza.
Kitabu cha Warumi 13 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu,
Ndiyo. Linasemaje? Ndiyo. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu.
kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu.
Ndiyo. Na ile iliyopo imeamriwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hali kama hiyo, rafiki yangu, ombi langu nakwenda kuomba sasa hivi sasa, ninaomba kwa ajili ya nidhamu kwa viongozi wetu, kuheshimu viongozi wako wa kiserikali, kuheshimu viongozi wako wa kidini, kuheshimu viongozi wako wa kifamilia, maana ya baba, mama na wengineo. Mlioko shuleni, kuheshimu walimu wenu. Walio katika ndoa, kuheshimu mume na mke wako na watoto wako, kuheshimu jamii. Na ombi letu, heshimu, heshimu, hasa serikali, tuipatie nafasi yake. Tuombe. Mungu wetu unaishi juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya kutupatia heshima na kibali kuwa sehemu ya wananchi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru sana kwa sababu umetupatia Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, umetupatia makamu wa rais Daktari Philip Mpango, umetupatia waziri mkuu Kassim Majaliwa, umetupatia spika wa bunge Madam Tulia, anatubariki katika bunge lile. Mawaziri wote tunaweka mikononi mwako, tunaweka mikononi mwako wabunge wote, tunaweka mikononi mwako Mungu wangu serikali ya Tanzania ambayo inaongozwa pia na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kila mmoja, viongozi wetu wanaoshikilia hatamu katika kipindi hiki tunawaweka kwako, kwa sababu kwa mujibu wa kitabu cha Warumi kinasema mamlaka yote inatoka kwako. Haijalishi wanadamu tuangalie katika namna gani, lakini umekubali kwa wakati tena huu wawe katika mamlaka. Ninaombea serikali yetu ikisaidiana pia na serikali ya kule Zanzibar, Mheshimiwa na Daktari Hassan Mwinyi ambaye ni rais wa Zanzibar, na tunamweka mikononi mwako na jopo zima linasaidiana naye. Tunaomba kwa ajili ya viongozi wetu wa mahakama, tunaomba kwa ajili pia ya viongozi wa dini, mashehe, wachungaji, tunaweka mikononi mwako, kwa kila mmoja wetu akapate mibaraka yake wanapotoa huduma zao za kiroho na serikali inapotoa huduma zao za kisiasa. Naomba Mungu wangu, wote wanapoungana, serikali hii ikapate mibaraka. Ninatambua kwamba serikali yetu ina mipango mingi ambayo wananchi tunahitaji tuone inatekelezeka. O Mungu, hekima na busara vitoke kwako vikaongoze. Lakini zaidi, kama viongozi wa dini, tunaombea amani. Tunaombea amani katika nchi yetu, ikadhihirike ya kwamba katika nchi ya Tanzania amani iendelee kuwepo. Haimaanishi tutasema tutakubaliana kwa kila kitu, lakini amani inapokuwepo, hata haki ya kutangaza neno lako inakuwepo, haki ya watu kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine inakuwepo. Mungu, ninaomba jeshi la polisi tunaliweka mikononi mwako, linafanya kazi kubwa sana, ukawalinde kuanzia IGP mpaka wasaidizi wake wakabarikiwe. Sasa katuruhusu Tunapoingia katika maswali na majibu, tukapate kitu cha kuwasaidia wasikilizaji wako. Kwa jina lako Yesu, amen.
Amen.
Amen. Dada yangu Nyamiti, hapo ndio tumefika misho ya kipindi cha maombi. Nataka kusema nini?
Maombi yana nguvu na yanabariki.
Maombi yana nguvu Amen.
Amen.
Ukiamini unapokea, na wengi wameshuhudia kupitia maombi.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ninaamini hata kupitia maombi ya siku hii ya leo utapokea shuhuda.
Amen.
Amen. Amen.
Amina.
Amen. Amen. Sasa tunaingia kwenye kipindi kile cha maswali na majibu. Tuna maswali mengi ambayo tunapaswa kuyajibu. Muda ukituruhusu tutajibu yote, lakini yale yaliyopo machache tutayajibu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Na kwa maneno kama hayo, Nyamiti, ulikuwa na yale maswali, karibu uanze maswali yetu yale.
Amen.
Swali la kwanza linasema, je, Mungu anayo kanuni thabiti iliyokusudiwa kuleta amani na furaha kwa wanadamu?
Inasemaje? Ndiyo, Mungu anayo na kanuni yake ni amri zake. Haleluya.
Amen.
Amina.
Kitabu cha Kutoka 32:16 kinasemaje, msomaji wetu?
Kitabu cha Kutoka
32
32
16 anasemaje?
16, neno la Mungu linasema, na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao.
Ndiyo. Aha, kwa hiyo amri 10 za Mungu ni kanuni yake. Kwa msikilizaji wetu tambua kwamba amri 10 za Mungu ni nini? Ni kanuni ya Mungu, na Mungu ameweka kanuni namna gani ya kufanya mambo yake yote. Swali la pili nasemaje?
Je, Mungu mwenyewe aliziandika amri 10?
Yes, tumeshasoma katika kitabu cha Kutoka kwamba yeye mwenyewe alifanyaje? Aliziandika hizo amri 10.
Swali lingine linasema, Mungu anasema dhambi ni nini?
Aha, dhambi Mungu anasema ni nini? Kitabu cha Yohana wa kwanza 3 fungu la 4.
Kitabu cha Yohana wa kwanza 3 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kila atendaye dhambi afanya uasi.
Mstari wa 4. Nasemaje? Kila atendaye dhambi amefanya nini?
Uasi.
Uasi. Kwa hiyo Biblia inaonyesha ya kwamba kufanya uasi ni kufanya nini?
Dhambi.
Dhambi. Kwa hiyo uasi ni dhambi. Kufanya uasi ni kufanya jamani?
Kufanya dhambi.
Dhambi. Kwa Biblia inatoa maelezo hayo. Zaburi 19 fungu la 7 anasemaje?
Kitabu cha Zaburi
Zaburi 19 fungu la 7.
sawa, Zaburi 19 fungu la 7, neno la Mungu linasema, sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi.
Nasemaje? Ehe.
Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima.
Aha, kwa anasema sheria ya Bwana ni nini?
Ni kamilifu, huiburudisha nafsi.
Ni kamilifu. Alafu inaiburudisha nafsi. Alafu
Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima.
aha. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya amri za Mungu. Kwa hiyo inapokuwepo inadhihirisha dhambi ilivyo. Kwa hiyo dhambi ni uvunjaji wa sheria nani jamani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Swali jingine.
Kwa nini Mungu alitupatia amri 10?
Huyu msikilizaji ameuliza swali zuri sana. Kama amri 10 ziko, kama amri ya 10 ni kanuni ya Mungu. Sasa kwa nini Mungu alitupatia amri 10? Tuna sababu kadha wa kadha. Ya kwanza, alitupatia amri 10 ili zituongoze kwenye maisha ya furaha na uzima tele.
Amen.
Kitabu kile cha Mithali 29 fungu la 18 nasemaje?
Kitabu cha Mithali 29:18, neno la Mungu linasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria.
Linasemaje? Aha, anaheri mtu yule anayefanyaje?
Aishikaye sheria
Anayeshika sheria. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba kuna furaha ya kushika sheria. Jambo la pili, kwa nini tuna amri 10? Kutuonyesha tofauti kati ya wema na ubaya. Kutofautisha kati ya wema na nini?
Na ubaya.
na ubaya.
Na ubaya. Warumi 3 fungu la 20 nasemaje?
Kitabu kile cha Warumi
Fungu lile la 20 linasemaje?
3 fungu la 20, neno la Mungu linasema, 3:20 neno la Mungu linasema, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Linasemaje? Kwa sababu Kwa hiyo kumbe sheria inatusaidia kutofautisha kati ya wema na nini na dhambi. Kwa hiyo ina faida yake kujua kipi ni halisi na kipi ambacho ni photocopy. Kwa hiyo sheria ya Mungu ina faida hiyo. Faida nyingine inapatikana katika kitabu cha Rumi 7 fungu la 7. Anasemaje?
Kitabu kile cha Warumi 7 mstari wa 7 neno la Mungu linasema, tusemaje basi?
Mstari wa 7.
Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi
Nisingeweza kutambua dhambi.
ila kwa sheria.
Aha, kumbe dhambi inatambulika kupitia nini?
Sheria.
Sheria. Hiyo ndio uzuri wa dhambi, wanani wa sheria. Kwa hiyo faida ya pili ya sheria ni kutonesha tofauti kati ya wema na nini? Na ubaya. Sehemu ya tatu ya faida ya sheria, kutuepusha na hatari na maafa. Yakobo 1:23 mpaka 25.
Kitabu cha Yakobo 1 mstari wa
23 mpaka 25 anasemaje?
23 mpaka 25 neno la Mungu linasema, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
Ndio. Ehe.
Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Mstari wa 25 neno la Mungu linasema, lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
Kwa hiyo tunakumbushwa kabisa ya kwamba kumbe faida ya sheria ni hiyo. Sheria, kwa nini maswali yamekuja? Yamekuja kwa sababu juma hili kwanza mwanzo tumeanza kujifunza habari ya amri 10 za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Kwa hiyo mwandishi wetu wa maswali anahitaji kufahamu kwa nini sheria, kwa nini sheria. Kwa hiyo hiyo ametuonyesha namna sheria ilivyo. Kwa maana nyingine, sheria inatusaidia tabia kama ilivyo ya kioo. Yaani kioo kinatuonyesha wapi uchafu ulipo, sijakaa vizuri. Kwa hiyo sheria ya Mungu inafanana na tabia za kioo. Ndio maana ametuambia rafiki yetu Yakobo 1:23 mpaka 25. Lakini bado kuna kitu cha kusema. Kumbukumbu la Torati inasemaje?
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6:24 neno la Mungu linasema, Bwana atakuamuru kuzifanya amri hizi zote, tumche Bwana Mungu wetu, tuone mema siku zote, ili atuhifadhi hai kama hivi leo.
6:24. Kwa hiyo faida hiyo ya sheria imeshaonyeshwa. Kitabu kile cha Zaburi 119, 117 na 118 inasemaje kuhusiana na sheria?
Kitabu cha Zaburi 119 117 mpaka 118 neno la Mungu linasema, unisaidie nami nitakuwa salama, nami nitaziangalia amri zako daima.
Ndiyo. Ndiyo. Linasema unisaidie.
18 118 neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
umewakataa wote wazikosao amri zako, kwa maana hila zao ni uongo.
Okay. Kwa hiyo hizo ni sehemu ambazo nimezitoa tu chache kuonyesha faida ya kwa nini tuna sheria. Dada Nyamiti, tumemaliza maswali hayo. Kama kuna swali jingine karibu.
Kwa nini sheria ya Mungu ni ya muhimu sana kwetu?
Oh, hebu rudia tena.
Kwa nini sheria ya Mungu ni ya muhimu sana kwetu?
Huyu msikilizaji ana akili nyingi. Kwa nini kuna faida ya kuwa na sheria za Mungu? Sasa sikiliza. Kitabu cha Yakobo 2 fungu la 12 kinasemaje?
Kitabu cha Yakobo
2 fungu la 12 kinasemaje?
2:12 neno la Mungu linasema sawa sawa.
Faida gani sasa?
Yakobo 2:12 neno la Mungu linasema hivi, inasema semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru.
Aha. Kwa hiyo faida moja hapo, kupitia sheria ya Mungu hukumu inafanyaje? Hukumu inakuja.
Yes.
Kwa hiyo hii moja kati ya faida ya kuwepo na sheria kwamba itatupeleka katika wazo moja ya kwamba ninahukumiwa kwa kile nilichokiishi sawa na nini na sheria za Mungu. Lakini sikiliza kitu kingine rafiki yangu msikilizaji, ya kwamba kwa sababu amri 10 ndicho kipimo atakachotumia Mungu kuwapatia watu katika hukumu, hili suala ni la kufa na kupona.
Lazima tukubali kwamba sheria ya Mungu imewekwa kama mwongozo, hatimaye mwisho utafika, tutahukumiwa katika maelezo hayo. Yakobo anapotamka hayo, yapo maneno mengine pia naweza nikaongezea katika kitabu cha Yakobo 2 fungu lile la 12 ametupatia maneno ya kwamba semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya Mungu. Na hivyo sasa Mathayo 16:27 anasema kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Yakobo 1:25 anasema lakini aliyetimiza sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikilizaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Kwa hizo ni faida ya sheria ya Mungu. Dada Nyamiti, nimemaliza.
Nashukuru Mchungaji ELLY Mshitu, tunaamini ya kwamba msikilizaji ameweza kupata kile ambacho alitamani kukifahamu. Lakini tunapohitimisha, je, sheria ya Mungu inaweza kubadilishwa au kufutwa?
Sheria ya Mungu inaweza kubadilishwa ama kufutwa? Nadhani msikilizaji wetu huyu alijikita siku ile ya Jumatano tuliposema kwamba amri 10 za Mungu zilibadilishwa. Zilibadilishwa, moja ile amri ya 4 ilibadilishwa na wanadamu. Sasa nadhani swali lake limejikita hapo kwamba je, hii amri ya Mungu, sheria ya Mungu inaweza kubadilishwa ama kufutwa? I say. Cha kwanza, kitabu cha Luka 16 fungu la 17 anasemaje?
Kitabu cha Luka 16 16
16 fungu la 17 anasemaje?
16 17, neno la Mungu linasema, lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati.
Linasemaje? Kwa hiyo haipaswi kutanguka hata nukta ngapi?
Moja.
Kwa hiyo haiwezi kubadilishwa, haiwezi kubadilishwa hata kidogo. Kwa hiyo amri za Mungu haziwezi kubadilishwa na mwanadamu yeyote. Na nitasoma fungu moja, anayebadilishwa itakuwaje? Hebu tusome kitabu kile cha Zaburi ya 89 fungu la 34 inasemaje?
Kitabu kile cha Zaburi
Ya 89 fungu la 34 anasemaje?
89:34, neno la Mungu
Ndio.
linasema, mimi sitaalifu agano langu, sitabadili neno lililotoka midomoni mwangu.
Mungu hawezi akabadilisha kile kitu asifanyaje alichokisema. Sasa ngoja nisome Mithali 30 fungu la 5 na la 6, anasema hivi: kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akalaumu ukaonekana ni mwongo. Kwa uwezo ukaongeza ama ukapunguza, lolote kati ya mawili utakuwa umefanya makosa. Rafiki yetu, baki na majibu ya siku ya leo hayo, ya kwamba sheria ya Mungu ndivyo ilivyo na namna ambavyo Mungu amependa kufanya hivyo. Biblia iko wazi kabisa. Kama sheria ya Mungu ingeweza kubadilishwa, Mungu angebadilisha mara baada ya Adam na Hawa kutenda dhambi, baada ya kumtafuta mwanaye kuja kufa baada ya mwenye dhambi ili kulipa faida na fidia ya sheria iliyokuwa imevunjwa. Hili lisingewezekana kwa sababu amri ya Mungu si kama sheria zinazotungwa na wanadamu, na kwenye mabunge yetu amri ya Mungu ni kamilifu, haijawahi kukosewa. Kwa hiyo rafiki yetu uliyetuuliza maswali, tuna imani ya kwamba umepata kitu na Mungu akubariki siku ya leo. Tunapokwenda kuomba sasa, tambua amri za Mungu hazibadilishwi. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Amen.
Sheria, dhambi na hiyo neema, Mwokozi, Injili, kanisa, wachungaji hawa watumishi wa Mungu, vyote hivi vina mahusiano gani? Sheria, dhambi na hiyo neema, Mwokozi, Injili, kanisa, wachungaji hawa watumishi wa Mungu, vyote hivi vina mahusiano gani? Tungejua vipi dhambi bila kuwepo sheria? Ndipo Na hiyo injili yake yeye aliyokuja nayo Mwokozi ikatengeneza kanisa na wachungaji wahubiri. Tungejua vipi dhambi bila kuwepo sheria? Ndipo neema ikashuka ikaletwa na Mwokozi, na hiyo injili yake yeye aliyokuja nayo Mwokozi ikatengeneza kanisa na wachungaji wahubiri.
Basi tuombe kwa ajili ya msikilizaji wetu. Kwa yule msikilizaji ambaye ni siku ya kwanza, basi kama una maswali andika namba hii 0623 370 370, 0623 370 370. Mimi ni mjori wako Mchungaji ELLY MSHITU, niko pamoja na kikundi cha usomaji ama darasa la usomaji wa lesoni, darasa la Sinai kutoka kanisa la Waadventista Sabato Njiro hapa Arusha. Tuombe. Mungu wetu unaishi juu mbinguni, asante tena kwa ajili ya msikilizaji wetu ambaye ameendelea kuwa mwaminifu, hata ametuma maswali na akihitaji kupata ukweli wa habari ya sheria yako. Siku ya leo tena tunamweka kwako, aendelee kufahamu sheria yako jinsi ilivyo kamilifu, ya kwamba haitaweza kubadilishwa kwa namna yoyote. Mjalie yeye mwenyewe kutambua ukweli wa sheria yako. Maombi yote tuyaweka hapa siku ya leo yakapate kibali kwako. Wale ambao watakuwa na maswali, watakuwa na mahitaji ya kufanya ubatizo tena kwa ajili ya kuingia katika mahusiano na wewe, Mungu tunakuacha wewe ukatamalaki katika mawazo yao, maamuzi yao yawe thabiti katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Hivyo ukiondoa sheria, dhambi itatoka wapi? Na hiyo neema ina kazi gani? Mwokozi amwokoe nani? Na kama Mwokozi hayupo, injili ya nini? Kanisa gani? Hakuna kanisa, wachungaji wengi hawana maana. Tungejua vipi